Karibuni ndugu watazamaji, siku ya leo tunaendelea na mada zetu na vipindi vyetu. Siku ya leo nataka tu wale wenye nyota ya mshale mnikabidhi sikio lenu niweze mkapata faida. Wale wenye nyota ya mshale, naombeni mnikabidhi sikio lenu muweze mkapata faida ya nyota hii. Hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni nyota kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 23 na Novemba na tarehe 20 Desemba. Pia majina yao huanza na herufi I, D na P, na au mtu mwenye hata ukiwa na herufi U wewe uko kwenye huu mlolongo wa hii nyota, kwenye hii nyota ya mshale. Asili ya nyota hii ni moto. Asili ya nyota ya mshale ni nyota, ni moto. Siku yao ya bahati ni siku ya Alhamisi. Unataka kufanya mambo yako, watu wenye nyota hii, fanya mambo yako kwenye siku ya Alhamisi, utafanikiwa sana. Namba zenu za bahati ni namba 5, namba 7 ni namba zenu za bahati. Sayari yenu inayotawala katika nyota hii, sayari inayotia nguvu nyota hii, sayari inayotia mwanga katika nyota hii ni sayari inaitwa Jupiter. Malaika anayetawala katika nyota hii, malaika anayetia nuru katika nyota hii na malaika anayeangaza katika nyota hii anaitwa Sancheli. Rangi zao ni blue. Watu wenye nyota hii wanatakiwa wavae vitu vinavyosabiana na rangi za blue. Ila unatakiwa kuwa na tahadhari, unahitajika kusawazisha mambo yanapokuwa yanaharibika. Jitahidi kuwa makini sana na kusikiliza watu kwa makini. Usiwe mtu wa papala papala, kwa sababu hivyo vitu ukiwa mpalapala usipomsikiliza mtu utakuta unaharibu kila kitu unachokifanya, unakiharibu. Lakini sifa zenu wenye nyota hii, nyie watu ni wa kweli. Wenye nyota hii ya mshale sifa yao ni wa kweli, na ni watu vile vile wa kuona mbali, ni wakarimu, na ni watu wenye uwezo wa kusikiliza mawazo ya wenzao. Yaani mtu akikueta jambo, wewe unakaa utulivu na unalisikiliza jambo lao, na ni watu ambao ukaribiana nao, yani inatakiwa wanapenda sana kuwa kukabiliana na changamoto zozote, na ni watu kukabiliana na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo watu wenye sifa hii, kwa hiyo vile vile natakiwa ujiepushe na hivi vitu ambavyo ninataka kukueleza hapa. Usitegemee kuwa na mambo, usitegemee sana kuona mambo yatakuwa mazuri siku zote. Yaani uwe na tahadhari hizo. Usitegemee kila wakati utakapofanya hivi mambo, kuna wakati mwingine mambo yanaweza yakawa yakaharibika. Na kuna vitu wakati mwingine mtu anaweza kukuletea jambo la kutia chumvi, usipenda kusikiliza mtu. Kuna watu wanaweza, yani ni nyota ambayo watu wanapenda sana kuja kuleta umbea wao, kutia mambo yao kuchumvi, kuzidisha. Au vile vile msiwe wakarimu kupitiliza, msiwe wakarimu kupitiliza, mtaharibikia mambo. Kwa hiyo na vile vile msipende, yani wewe kila kitu unataka utegemee pesa kwa mwenzako, kila kitu utegemee mtu akufanyie kitu kile, yani wewe usiwe tegemezi. Kuwa na tahadhari na vitu kama hivyo. Vile vile wewe mwenye nyota ya mshale, naomba ushirikiane sana na nyota ya punda na simba. Ukishirikiana na hawa watu, ina maana vitu vyako vingi vitaenda vizuri, vitu vyako vingi havitayumba. Kwa hiyo usishirikiane, lakini kule shirikiana. Lakini hii ninayotaka kukueleza saa hizi, nataka useme usishirikiane na nyota ya mapacha, na nyota ya mashuke, na nyota ya samaki, kwa sababu ukishirikiana na hawa watu mambo yako yatakuwa na feriferi sana. Kikazi shirikiana na mwenye nyota ya mshale. Kwenye mambo ya biashara shirikiana au sio na nyota ya mbuzi. Kikazi shirikiana na biashara, kwenye mwenye nyota kama ni nani biashara, shirikiana na nyota ya mbuzi. Kutaka kuoa mtu mwenye nyota hii, oa mwanamke mwenye nyota ya mapacha. Mtadumu na mtaishi vizuri na hakutakuwa na migogoro. Vipaji vyenu, nyie ni watu watabiri sana. Yaani watu wenye kutabiri, vile vile ni watu wenye kujua mambo yatakayotokea mbele, muda huo, muda unaokuja, yani mambo yatakayokuja mbele au muda unaokuja. Nyie mnatambua sana. Mara nyingi wanalolisema huwa linatokea muda wowote. Haitakiwi mpuuze mtu mwenye nyota hii hapa. Vile vile tabia, mna tabia sana ya kuamini mafanikio kwa lolote wanalolitegemea, mnapenda sana kuwa huru. Yaani mnapenda sana kuwa huru, hampendi kubana bana, mnapenda sana kuwa huru. Kwa hiyo mnapenda kuchungwa kwa mtu mwanamke, kama ni mwanamke anapenda sana apendwe. Kwa hiyo hawapendi mtu vile, hawapendi mtu nusu nusu.
Yaani hampendi mtu nusu nusu, mnapenda mtu ambaye akiingia kwenye jambo anaingia kweli. Ni wawazi kwa kweli, ni wawazi sana. Hasa mkiwa na wapenzi mnakuwa ni wawazi kwa wapenzi wenu. Na pia ni watu wenye kupenda sana kusoma. Pia ni wakweli. Kwa hiyo ni watu wenye sifa hiyo na ni waelewa. Kwa kweli ni waelewa, afu ni watiifu. Hampendi kuamrishwa mambo yenu, mnapenda jambo mnaloliamini, na ni waaminifu, na mnaweza jambo lolote hata liwe kubwa, mnaweza kulimudu. Nyie mnajiamini, hampendi kutii amri. Yaani ni watu ambao hampendi kuamrishwa amrishwa. Kwa hiyo wewe mwenye nyota hii ujichanganye uende nani labda jeshini huko, utakuwa unagombana na mabosi wako kila siku, kwa sababu hupendi kuamrishwa, kwa sababu wewe unapenda tu wewe ndio uamrishe, lakini wewe upendi. Kwa hiyo nyota hii ina tabia hizo. Kwa hiyo usione anapokutokea haya ukaona ah, mbona na changamoto hii. Kwa hiyo ndugu zangu, nashukuru sana wenye nyota hii, mmenielewa kwa uzuri. Kama mtaendelea kunifuatilia wale wenye nyota ya mshale, muendelee kunipigia namba ya simu 0784994048 kama kuna lolote la kuniuliza, na endeleeni kusubscribe chaneli yetu ili tuendelee kuwa wafuasi wengi na kupata elimu mbalimbali. Asanteni sana.